Candidate wangu ni Mbui. Na Kivoi Kivoi nitasimama na yeye mpaka amalize na afike mpaka kule mwisho, regardless of anything, kwa sababu huyo ni mtu ambaye nimeona ndiye anaweza saidia Mbeere North. Hao wengine wanangoja wakamatwe, wasaidike, lakini huyo amekuwa akijituma yeye mwenyewe. Na mimi hiyo ndio the politics ile tunahitaji saa hii. Siasa ambayo ni wewe kutoka kwa roho yako ndio unataka kuhudumia watu. Lakini nitasema, mimi nimetengeneza siasa yangu kwa kusimama na haki ya mwananchi na kusimama na haki ya kila mtu. Wakati niliona serikali ikitaka kudhulumu watu na finance bill, mimi nilisema no. Wakati walianza kudhulumu watu kwa maneno ya abductions, nilisema no. Na mimi nataka kusema chama yetu ya DCP wasijaribu kunyima mtu ambaye amewasaidia sana na amewashikilia ticket, kwa sababu kuna power brokerage ambayo inafika pale, inakuwa pale juu. So tuko na muda ya kujadiliana. The least ile tunaweza kuwa nayo ni wewe ni ndume, pia wewe unafikiria ni ndume, tuingie kwa ballot, tufanye nominations, tupate ule candidate ambaye anaweza simama kidete na ashinde upande ya Mbeere North. Lower than that, maneno ya kusema wewe tumekusukuma nje kwa sababu hatukutambui ama ati hatukuheshimu, hiyo nayo mimi kama Gitonga Mukunji, I cannot accept, kwa sababu mimi ni mtu ya kusimama na haki. Na either way, kwa sababu huyu alikuwa amekuwa sponsor na amesukumwa na chama, ni haki pia chama ieleze, iseme, "Tumeona wewe hutoboi na ni kwa sababu ya hii na hii." Lakini hiyo maneno ingine yote ni maneno ambaye hatutambui. Na niseme, saa hii si wakati viongozi wa oppositions wanafaa kuwa wanaongea maneno ya kusema ati wewe ni principal, wewe ni principal. Hapana. Saa hii ni wakati ya watu warudi kwa wananchi wao, wapate ile support kutoka kwa hao wananchi. Then kutoka hapo wewe useme wewe ni kigogo. Lakini for now, mimi natambua tu vigogo wawili Kenya mzima. Kalonzo Musyoka ameshika watu yake vizuri na ako na support base, na Rigathi Gachagua, kwa sababu Mount Kenya yote imekamata yeye. Hao wengine wote ni watu tu wanataka kudandia, kukulia majina zao kubwa, lakini kwa ground wako zero. Mimi ukirudi kwa ground Embu, unaweza pata mimi niko na say kubwa kuliko wengine wanataka kuwa ma principals. So tujaribu kukuwa na haki na usawa, na tupate nafasi ya kupea kila mtu nafasi ya kukua anasema hata mimi nafaa. You should never ever make somebody feel hafai. Tulisimama na Rigathi Gachagua Embu kwa sababu tuliona anadhulumiwa. Kwa hivyo ile chama yenye huyu Mbui ameshika pia haiwezi kuwa inamdhulumu, na ni ile tumekuwa tukisema tumekasirika kwa sababu ya hiyo maneno.
We will do everything possible to install our leader. We will do the sacrifice. We will work and work and do everything possible to ensure that Dan Mbui ascend into power coming November. Those who are taking the people and residents of Mbeere North for granted, writings are on walls that what we have is Dan Mbui in our heart and is the real deal of Mbeere North.
Yes.
So it will be Mbeere North residents versus the government project. I know people know what will take place and shape in Mbeere North, but I'm glad and happy to see that we have some few element of Mbeere North who are enlightened and know what is taking place and shape. And we are in to do everything possible to ensure coming November, Dan Mbui will be installed as the next MP with DCP or without DCP.
Sisi kama Gen Z tuko nyuma ya Mbui. Tuliingia hii chama Na tukaambiwa a lot of promises like honoring, hakutakuwa na kuruka wabunge, sijui nini. That is why we are here. That is why we came to this party, to seek audience, you know. So if you told Mbowe he's going to go down there, tumeenda huko, tumecampaign, sisi hatujui mambo ingine, tunajua tunaenda kupiga kura for Mbowe.
Mbowe.
So hii siasa mingi ni side shows. To our party leader, kuja ground. Kuja ground sasa tukupeleke kwenye tulikuwa tumefikisha Mbowe. Juu hii mambo ingine unadanganywa, itatucost for nothing. So let's avoid side shows. Mbowe ni yeye atachukua kiti asubuhi.
That if the DCP stands for Skiza Wakenya, we are asking our party leader to come on the ground and listen to the people of Mbeere North. The people of Mbeere North are very clear. They want the DCP party, not other small parties that died long time ago. Yes. How many MCAs are from the DP? Zero. How many MCAs are from the BAS? Only four. Are these dominant parties in our region? No. If the survey is very clear and he can do his personal survey that the DCP party is the most popular party in Embu County. So how can a popular party then give out its person to small parties? It is unfair to the people of Mbeere North. And that's why we are very clear that Mbeere North, our candidate is Honorable Mbui. If by any chance decides to go independent, we will follow him there because the party belongs to the people. DCP party belongs to us. We are the people.
Yes.
We are the party.
Yes.
Yes.
The party is the people.
Yes.
And because we are the people, we will make Mbui the MP for Mbeere North.
Yes.
Yeah. So let them forget. And to add to that, it's not only Mbeere, it's not only Honorable Mbui. We are also making Honorable Gitonga Mukunji the next governor of Embu County. We want to make it very clear by the DCP party. And because we are the people, if by any chance they decide also to arm twist Mukunji, we will make him the governor, whether independent or any other party. So let them know and let them tread carefully. The bare minimum as a party in Embu County, if they want us to believe in them, one, first, Mukunji must become the principal. In any case, we even expected him to be the spokesperson of the United Opposition.
Yes.
Yeah. We cannot have principals who are old and who have lost following over time.
We are also not blind to the fact that in our county we have an election, by-election, which is about to take place in Mbeere North, and we want to assure our supporters, DCP supporters in this county, that DCP is actually the dominant party in Mbeere North, and therefore we have a candidate in Mbeere North by the name Honorable Dan Mbui, who is doing very well, and we are calling upon every member of DCP and well-wishers to give whatever support you can give to our candidate, whether it is material or moral support, because we believe and we are very sure, very confident that we are going to take that position when the by-election takes place. We want to urge the party fraternity across the county and in the country for that matter to ignore the propaganda that has been peddled in the last few days that there has been an MOU, an agreement that DCP will cede their position in terms of looking for that position in Mbeere North. It is not true. DCP is there. And we are saying politics is local. This is the leadership of DCP party in Embu County. We know who is who in Embu County. And therefore, we are telling the rest of the country, including our party, DCP, to ignore any other voices or any other pieces of advice coming from whichever quarters. On the contrary to what this leadership is saying today about our strength on the ground and more specifically our candidate, Honorable Dan Mbui. So sisi huko Mbeere North tuko na candidate wetu anaitwa Dan Mbui, Tukiwa kama DCP, tumeketi hapa leo kama viongozi wa mashinani wale wanataka viti, na tumesema tutaanza na Mbeere North kabla tupiganie zetu in 2027, inshallah tutakuwa tumechagua Dan Mbui pale Mbeere North kwa tikiti ya DCP, na ndiye candidate wetu na ako very strong, is the lead candidate. Huo uvumi mwingine umekuwa ukienezwa ati sijui kuna makubaliano, hakuna kitu kama hicho. Hiyo ni propaganda tu ile ya kawaida. So tunasema candidate wetu tukiwa DCP ni Mbui all the way to the ballot. In regard to the candidature of DCP in Mbeere North is that because we have been on the campaign trail, we identified our candidate in good time, we are there on the ground, the ground is receptive, our candidate is doing very well, whatever happens, by whatever name, this leadership of the party in Embu County that is here today will stand with the Honorable Mbui by whatever name that he will be called. He is our candidate. But that is our challenge as DCP.
Okay.